Bwana, niko na Ayubu Hinjo, mtangazaji na mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Limited. Kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hapo kesho, wananchi wanaalikwa na MC Alger. Yeye ana maoni gani? Naitwa Jadu, karibu. Ayubu, vipi ndugu yangu?
Njema kabisa, sio?
Sawa sawa.
Niko vizuri.
Fresh?
Fresh kabisa.
Yeah.
Bien.
Bwana, wananchi wanawakilisha nchi kesho, kwa maana wanawakilisha Tanzania na wanaalikwa na MC Alger. Mchezo wa kwanza kwa upande wa wananchi kwenye nchi ya Algeria, kwa sababu kuna michezo miwili pale. Tuanze na wananchi. MC Alger, kwa upande wako, Yanga anakwenda kukutana na mpinzani wa namna gani?
Of course haiwezi kuwa mechi rahisi kutokana yupo ugenini, lakini pia matokeo ya timu zote mbili katika michezo ya kwanza inakwenda kutoa taswira pia kwenye mchezo huu wa pili. Wenyeji MC Alger walitoa suluhu na TP Mazembe pale Lubumbashi, lakini Yanga walipoteza mchezo wa kwanza mbele ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kila timu matumaini yake ni kuona anakuwa na mguu mzuri katika mchezo huu wa pili katika kundi hilo, licha ya MC Alger kuwa uwanja wa nyumbani. Lakini ukitazama namna ambavyo Yanga wameenda, pasina shaka wameenda mapema kujaribu kuzoea mazingira mapema. Nasikia kuna baridi kali sana ambayo lipo huko, lakini Tanzania wachezaji wametoka ukiwa na joto kali, kwa maana yake wamekwenda kwanza kuzoea hali ya hewa kisha kuweza kujua wanakwenda kudili vipi uwanjani. Pengine wengi wamekuwa na wasiwasi namna ambavyo timu inacheza kwa hapa karibuni, lakini pia ukitazama mechi ya pili, mechi ya tatu inaenda kuwa kwa kocha Ramovic, maana yake bado anaendelea kuifahamu timu yake licha ya kukutana nayo kwenye uwanja wa mazoezi, lakini bado anaendelea kuifahamu timu yake taratibu taratibu pale ambapo inakuwa uwanjani, tabia za mchezaji mmoja mmoja anapokuwa kwenye mechi husika. Kwa hiyo huenda ikawa imeshampatia picha kwenye mechi mbili zilizopita dhidi ya Al Hilal, lakini pia dhidi ya Namungo. Bado ataendelea kuhitaji kuona kuna kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa kikosi ambacho yuko nacho ili kiweze kumsaidia kupata matokeo bora. Kwa hiyo nafikiri mechi ni ngumu kwa timu zote mbili, Yanga wakiwa na uhitaji wa pointi tatu za kuweka hai matumaini yao kwenye kundi, japo ni mchezo wa pili, lakini kwa MC Alger kuona nao pia wanaanza mechi vizuri katika ardhi yao ya nyumbani licha ya kutokuwa na mashabiki kwenye mchezo huo.
Walicheza mchezo dhidi ya Namungo bila baadhi ya nyota muhimu akiwemo goalkeeper Djigui Diarra, lakini asubuhi kupitia daktari wa Young Africans Mr Moses akasema bado kwenye mchezo huu pia kuna uwezekano mkubwa Djigui Diarra asiwe langoni kwa sababu bado anaunguza maumivu ya nyama za paja. Kwa ulivyowaona MC Alger kwenye mechi zao, kama Yanga watakosa huduma ya mtu kama Djigui Diarra ambaye amekuwa tegemezi sana kwenye mechi zao nyingi, wanaweza kutelea katika eneo lao la ulinzi?
Kwa Djigui Diarra ni kipa nambari moja wa Yanga na nafikiri kumekuwa hakuna wasiwasi wowote anapokuwa langoni kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa wachezaji wenzake ambapo wanakuwa ndani, na nafikiri kunakuwa na confidence kubwa kwamba yupo mchezaji ambaye endapo likitokea kosa anaweza akafuta makosa yetu pale ambapo yanafanyika. Imani inakuwa kubwa sana kwa uwepo wake, namna gani ambavyo anaifanya timu kuwa comfortable sana wakiwa na mpira, hasa kwenye eneo lake, namna ambavyo anapiga pasi kwenda kwenye eneo la timu pinzani, namna ambavyo anausoma mchezo na kuwapanga wachezaji wake kwa vile ambavyo yeye anaona. Kukosekana kwake maana yake walinzi pia watatakiwa kuongeza umakini mkubwa. Pasina shaka yupo Abubakar Khomein, ni kati ya makipa bora sana kwa wazao ambao wapo nchini. Amekuwa na kiwango bora sana kwenye timu ambazo amepita, wakati ule Ihefu, tunakwenda kuzungumza Geita Gold wakati yupo nayo na timu zingine ambazo amepita. Ni kipa ambaye amekuwa grafu yake inapanda kutoka msimu mmoja kwenda kwenye msimu mwingine, na tumemwona kwenye michezo yote ambayo amecheza Yanga, japo ni michezo miwili. Alicheza dhidi ya Coastal Union pale Arusha na aliondoka na clean sheet, lakini pia akifanya saves nzuri. Lakini pia tumemwona kwenye mchezo dhidi ya Namungo akifanya kazi kubwa pia kuisaidia timu yake kupata huo ushindi wa mabao mawili na ya keep na clean sheet kwa mara nyingine tena. Kwa upande wake inamuongezea confidence kwamba ni kipa ambaye ana licha kuwa na michezo michache, lakini bado kumekuwa na imani kubwa sana juu yake pale anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kumkosa Diarra, Yanga watakuwa na Khomein kama atakosekana, Lakini pia imani pia hata ya mashabiki, sidhani kama watakuwa na mashaka makubwa sana ya uwepo wa Khomein ambaye amekuwa amefanya vizuri kwenye michezo ambayo amecheza akiwa na jezi ya Yanga, lakini pia kiwango ambacho amekionyesha akiwa na timu zingine, japo daraja la Djigui Diarra ni mbele kidogo ya Khomein.
Kuna ambao na mashaka pengine wanaamini Yanga kama atapoteza mchezo huu kuna ile ari fulani hivi inaweza ikapungua kwenye kundi, kwa sababu akimaliza huu bado ana mechi nyingine ugeni dhidi ya TP Mazembe ambao kama unaonekana pia msimu huu hawapo vibaya hivyo kulinganisha na msimu ambao waliofunga ugenini na nyumbani. Unaamini Yanga akipoteza mechi dhidi ya MC Alger inaweza kawa ni matatizo kwa ikawa ni hatua moja kuwapeleka chini kwenye kundi lao?
Bado itaendelea kuwa 50 kwa 50 kwa sababu mbele yao kutakuwa na michezo minne mingine ya kuona kwa namna gani wanazichanga karata zao vizuri. Mazembe ndio mchezo ambao utafuata baada ya hapo. Nafikiri kitakachotokea kwenye mchezo dhidi ya MC Alger ndicho ambacho kinaweza kuona kwa namna gani wanazichanga karata zao. Kitu pekee ambacho wanakihitaji kwenye mchezo huo ni ushindi kwanza, na ushindi ambao unaweza kuweka hai matumaini yao na namna gani ambavyo mashabiki wanaweza kuisupport timu yao. Lakini kwa upande wangu naona bado kundi liko open kwa kiasi kikubwa, kwa sababu timu ambayo imeshinda ni moja tu, Al Hilal peke yake ana point 3, na Hilal ana mechi na TP Mazembe, moja ya michezo migumu pia ambayo inakwenda kuchezwa. Lakini pia MC Alger na Mazembe walitoa sare kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo unaona kabisa kundi liko wazi, hata kama ikitokea Yanga akapoteza mchezo ama akatoa sare ama akashinda, bado wengine pia wanaweza kuwa na matumaini kutokana na series ya matokeo ambayo yametokea kwenye michezo ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri kundi bado liko wazi kwa upande wa Yanga, lakini pia hata kwa upande wa wapinzani ambao wako nao kwenye hilo kundi moja.
Unajua mpira wa Afrika mashabiki wamekuwa na role kubwa sana ya kuhakikisha timu zao zinafanya vizuri kwa kuweza kupush. Mechi hii itakuwa haina mashabiki, inaweza kawa ni faida kwa Yanga kwa namna moja ama nyingine kwa upande wao.
Ya, mashabiki wana kazi kubwa kushangilia timu yao inapokuwa uwanjani na kuipa ari ya msisimko, pengine kuwaamsha kama wamelala wajue kwamba kuna watu ambao wako nyuma yao. Kwa kosa mashabiki inaweza kuchochea kitu fulani kupungua kwa mwenyeji, lakini kinachokwenda kuangaliwa zaidi ni kwa namna gani pia nao hawaangushi mashabiki wao ambao hawapo uwanjani, wakiamini kwamba wanawashangilia wakiwa kwenye maeneo tofauti tofauti ya mji wa Algiers. Kwa nafikiri kuna faida kwa Yanga kukosekana kwa mashabiki wa MC Alger kwenye mchezo huo, kwa sababu tunajua namna ambavyo mashabiki wa timu za kaskazini wamekuwa bora sana kwenye kuzishangilia timu zao, kelele muda wote uwanjani. Wakati mwingine kama hujazoea mazingira hayo yanaweza kukuweka kwenye wakati mgumu. Lakini kwenye pitch mnakwenda kukutana watu 11. Kwa kikubwa ni mbinu za makocha wa timu zote mbili, namna gani wachezaji wanazipokea, namna gani wachezaji wanakwenda kuamua, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenda kuamua matokeo. Nafikiri itakuwa nguvu kubwa imewekezwa huko na mwenyeji kuona kwa namna gani wanatumia mazingira hayo ya kutokuwa na mashabiki ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wao.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.